الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443, katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita utangulizi ambao ameutanguliza asharihu hafidhahullah, kisha tukasoma yale yanayofungamana na hii risala na jina lake Nawaqidhu al-Islam, na maelezo mazuri ya sharih jazahullahu khairan. Na leo biidhnillahi ta'ala moja kwa moja tutaanza na kusoma kuanzia kichanguo cha kwanza. Qala al-musannif rahimahullah, al-awwal, cha kwanza katika vile vichanguo vya Uislamu, ashirku fi ibadati Allah ta'ala, ni kufanya shirki katika ibada, ile ibada unaomwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala ukamshirikisha. Hili humtoa mtu katika Uislamu. والدليل قوله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Hakika Allah hasamehi dhambi ya kushirikishwa na husamehe mengineo kwa amtakaye. Waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, na anayemshirikisha Allah basi hakika amezua dhambi kubwa mno. وقال الله سبحانه وتعالى وقال تعالى لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Allah subhanahu wa ta'ala akawahukumia kufru wale waliosema kuwa Isa alayhi salatu wassalam ambaye ni mtume katika mitume wa Allah, wakasema ni yeye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tukirejea hivi kwa wale wenye itikadi ya al-hulul wal-ittihad, ikiwa hao wamekufuru kwa kusema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko ndani ya Isa, vipi wale ambao wasema Allah yuko ndani ya kila mtu mwema? Mimbabi aula katika ghulatu sufia wa wameingia kwenye kufuru, waliyadhu billah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, hakika wamekufuru waliosema kuwa Allah ni Masih mwana wa Maryam. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم, na hali ya kuwa Masihi mwenyewe alisema enyi wana wa Israeli muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala Mola wangu na Mola wenu. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Kisha akawaambia yule anayemshirikisha, kwani anayemshirikisha Allah hakika Allah atamharamishia pepo. Wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar, na mahala pake ni motoni na waliodhulumu hawatakuwa na wakuwa nusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, wa minhu adh-dhabhu lighayri Allah, Na katika shirki ni kumchinjia asiyekuwa Allah, kama yadhbahu liljinni au lilqabri, kama anayemchinjia jini au anayechinjia kaburi. قال الشيخ عبد الرزاق جزاه الله خيرا: قوله الأول الشرك في عبادة الله. بدأ المصنف بالشرك لأنه أخطر النواقض وأعظم ذنب عصي الله تبارك وتعالى به. Mwandishi hapa ameanza na dhambi ya shirki kwa sababu katika vitanguo vya Uislamu, vile vinavyochangua Uislamu, hii ndiyo dhambi ya hatari zaidi, ndiyo dhambi kubwa kabisa ambayo wanadamu wamemaasi nayo Allah tabaraka wa taala. قال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به. وقال جل وعلا: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. وقال جل وعلا: والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. Wale waliokufuru kwa wao itakuwa ni moto wa Jahannam, hawatapitishiwa amri ya kufa wafe, wala hawatakhafifishiwa katika adhabu ya Jahannam, waliyadhu billah. Na hivi ndivyo wanavolipwa kila wingi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala jalla wa ala: wama hum bikharijina minan nar, hawatatoka motoni washirikina. Fashirku billahi huwa a'zamu dhanbin usiya Allah jalla wa ala bihi. Kwa hiyo shirki, kumshirikisha Allah, ndiyo dhambi kubwa kabisa ambayo waja wamemaasi nayo Allah subhanahu wa ta'ala. وهو تسوية غير الله بالله في شيء من خصائصه سبحانه. Na shirki taarifu yake ni kumsawazisha asiyekuwa Allah, ukamfanya eti ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo lamkhusu Allah subhanahu wa ta'ala, karububiyya wal asma'i was sifat au huquqihi, kama vile katika ulezi wake ukamnasibishia mwingine jambo la ulezi, kuumba, kumiliki mbingu na ardhi, kupanga mambo katika huu ulimwengu, yote ni katika mambo ya rububia, ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni shirki. Au majina na sifa za Allah, au haki katika haki zake Allah, wa hiya an yufrada wahdahu bil ibada, nao ni kuwa apokeshwe peke yake katika ibada. Wa an yukhassa wahdahu bidhulli wal khudu', na husishwe yeye peke yake kujidhalilisha na kunyenyekea kwake yeye peke yake. Fala yuj'alu ma'ahu sharik fi shay'in min dhalika, kwa hivyo asiwekewe mshirika katika chochote miongoni mwa hayo ambayo ni ibada. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, msikiti ni Allah, basi asiombwe pamoja na Allah yoyote yule. Fakama annahu subhanahu wa ta'ala wahdahu tafarrada bil khalqi war razqi wal ihya'i wal imatati, وتفرد بصفات الكمال ونعوت العظمة والجلال، وتفرد بالأسماء الحسنى والصفات العلى، فإنه يجب أن يفرد وحده سبحانه وتعالى بالعبادة. كما في الله سبحانه وتعالى ni yeye peke yake katika kuumba, kutoa riziki, kuhuisha, kufisha, ni peke yake katika sifa za ukamilifu, sifa za utukufu na ukubwa, ni peke yake katika majina mazuri na sifa tukufu, basi ni wajib apwekeshwe peke yake katika ibada. Fashirku bihi an yusawwa ghayrahu bihi subhanahu wa ta'ala fi shay'in min khasa'isihi subhanahu wa shay'in min huquqihi. Kwa hivyo kumshirikisha Allah ni kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamweka sawa na Allah katika chochote kile ambacho chamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, au chochote kile ambacho ni katika haki zake. Qala washirku huwa at-taswiyatu Walmusawatu baina ash-shay'ain fi amrin ma, shirk ni kusawazisha, kuweka sawa baina ya vitu viwili katika kitu fulani. Faman sawwa ghayra Allah billahi fi shay'in min huquqi Allah au khasa'is Allah jalla wa ala fahuwa mushrikun billahi kafirun billahi al-azim naqadha shirkuhu dinahu wa abtala a'malahu. Asema kwa hivyo mwenye kumsawazisha si kwa Allah na Allah katika chochote kile ambacho ni haki ya Allah au chamhusu Allah, basi huyu atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa kwa hiyo shirki aliyoifanya ameichangua dini yake na kubatilisha amali zake zote. Qala subhanahu walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa latakunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Umeletewa ewe Muhammad wahi na wale waliokuwa kabla yako katika mitume kuwa ukinishirikisha, lau kama utanishirikisha, basi amali zako zote zitaharibika na utakuwa katika wale waliokula hasara. Sasa ikiwa haya maneno aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi mimbabi aula tuwe na hofu zaidi. Washirku adhlamu dhulm, na shirki ndiyo dhulma kubwa, hakuna mfano wake. Qala subhanahu inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa mno, hakuna mfano wake. Wa huwa hadhmun lihuquqi Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ni kama wataka kupunja haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Min alibadati wadhulli walkhudu', katika ibada na kujidhalilisha na kunyenyekea. Wantiqasun lijanabi rububiyyati subhanahu, ni kama wataka kutia dosari na upungufu utendaji kazi wake na ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wasuu dhannin bi rabbil alamin wa huwa akbarul kaba'ir, na ni kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimshirikisha manake unadhana mbaya na Allah, na ni katika madhambi makubwa. Shirki ni katika madhambi, bali ndio dhambi kubwa kabisa. وفي الحديث ألا أنبئكم بأكبر الكبائر, Mtume sana, je, nisiwajuzeni siwapeni habari kwa madhambi makubwa ni yapi? Karejelea haya maneno thalathan. Qalu bala ya Rasulullah. Qala al-ishraku billah. Ona dhambi ya kwanza kabisa kaanza na dhambi ya nini? Ya kumshirikisha Allah. Wa uququl walidain, na kuwaasi wazazi wawili. Wa uququl walidain. Wa jalasa wa kana muttakian, kisha akakaa, alikuwa ameegemea akakaa. Faqala ala wa qawlu zur, na kutamka maneno ya uongo, na katika wengine wa shahadatu zur, na shahada ya uongo. Qala fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata, akaendelea kukariri ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, mpaka masahaba wakamuonia huruma Mtume sallam, sema laiti angenyamaza kwa kumuonia huruma. Fahuwa akbaru dhunub wa a'zamu aljaraim, shirki ndiyo dhambi kubwa na ndiyo jinai kubwa kuliko yote. ولهذا بدأ المصنف به فقال الشرك في عبادة الله, na kwa sababu hiyo akaanza nayo musannif rahimahullah ta'ala, asema ashirku fi ibadati Allah, kufanya shirki katika ibada. Ay bi an yaj'ala ma'a Allah tabaraka wa ta'ala sharikan fil ibada, awe atafanya mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. ومن العبادة نينجia katika ibada الدعاء والاستغاثة والتوكل والركوع والسجود والذبح والنذر وغير ذلك. Kuomba dua, kutaka msaada katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah, tawakkul kutegemea, kurukuu, sujudu, kuchinja, kuweka nadhiri na nyinginezo katika ibada. Na ni muhimu sana watu kujua kuwa ibada haikufungwa katika nguzo tano peke yake. Sababu wako katika watu wanaodhania kuwa ibada ni swala, ni somo, ni zaka, ni haji baada ya shahada, hizi ndio ibada peke yake.
Kwa ukamwona amchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiulizwa aona kile kitendo si ibada. La, kuna mambo mingi sana yaingia chini ya nini? Ya ibada. Qala wal ibadatu haqqun lillahi ala abidihi, na ibada ni haki yake Allah juu ya waja wake. Fala yajuzu an yushraka ma'a Allah subhanahu wa ta'ala ghayruhu fi shay'in minha. Kwa hivyo haijuzu kushirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote yule katika chochote miongoni mwa hizi ibada. Qala ta'ala wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, ayu ahadin kana, awe yoyote yule haifai kumuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, walau kana malakan muqarraban au nabiyan mursalan, hata akiwa ni malaika aliye karibu zaidi na Allah kama Jibril alayhi salatu wassalam, au awe ni mtume aliyetumilizwa na Allah, au waliyan min al-awliya, au akawa wali katika mawali. Falibadatu haqqun lillahi subhanahu wa ta'ala rabbil alamin, kwa ibada ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Qawluhu والدليل قوله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. نيات ميليزا ترجمة. ساق رحمه الله آيتين. نهابا المصنف رحمه الله ameorodhesha na kutaja aya mbili. Alula waradat fi mawdi'ain min surati an-nisa. Aya ya kwanza hii imekuja mara mbili katika sehemu mbili katika suratu an-nisa. وفيها دلالة ظاهرة على خطورة الشرك. Na hapa kuna dalili ya wazi juu ya hatari ya jambo la nini? La shirki. Wa annahu adh-dhanbu alladhi la yughfaru liman laqiya Allah subhanahu wa ta'ala bihi, na hii ndiyo dhambi ambayo Allah haisamehe, na'udhu billahi minash shirk. Ni dhambi ambayo Allah haisamehe kwa yule atakayekutana naye akiwa ni mshirikina. Wa fi haqqi man mata ala dhalika, ni yule anayekufa na ile shirki asamehewi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, ay man mata ala dhalika, mwenye kufa na shirki huyu hasamehewi. Wa amma al-insanu al-hayyu al-mushriku, ama mtu ambaye yuko hai lakini ni mshirikina. Hapa sijui kwa imeandikwa nini, fa in yaghfir Allahu lahu shirkahu in taba minhu, sio imeandikwa hivyo? Wallahi imeandikwa hivyo, ha, wallahu a'lam. Sawa sawa ni hivi, fa inna Allaha yaghfiru lahu shirkahu in taba minhu. Unaona sawa sawa sentence, nafikiri wamekosea katika uchapishaji. Sawa sawa sentence, fa inna Allaha yaghfiru lahu shirkahu in taba minhu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe ile shirki aliyoifanya maadamu yuko hai akatubia. Akitubia Allah atamsamehe. ولهذا قال الله سبحانه وتعالى في سورة الزمر، الله katika سورة الزمر asema قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Sema kuambia enyi waja wangu ambao mmefanya israfu, mmetupa mipaka juu ya nafsi zao katika kufanya kila aina ya madhambi, kufanya madhambi mbali mbali, na hapa ingia dhambi ya nini? Ya shirki. Msikate tamaa na rehema za Allah, kwani Allah husamehe madhambi yote, hata shirki pia Allah yuisamehe maadamu utafanya nini? Utarudi kwa Allah. Innahu huwal ghafurur rahim. Maadamu uko hai basi ukitubia Allah atakusamehe shirki. Na hili liko wazi wakati wa Mtume sallam, masahaba waliosilimu wote walikuwa ni washirikina, wote walikuwa katika kufuru. Waliposilimu ndio wakawa Waislamu. Kwa hivyo walipitia hili jambo wakatubia na wakasilimu, na Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe. Fallahu azza wa jalla yaghfiru adh-dhunuba jami'an bima fiha ash-shirk, Allah yusamehe madhambi yote ikiwemo ndani yake shirk. Wala ta'aruda baina qawlihi inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'an fi hadhihi al-aya wa qawlihi fi al-ayati al-ukhra inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Hakuna mgongano baina ya aya hii ya sura Az-Zumar kwa Allah yusamehe madhambi yote na kule yasema Allah hasamehe dhambi ya shirki. Hakuna mgongano.
لأن آية سورة الزمر في حق من مات على ذلك، عفوا سورة النساء، لأن آية سورة النساء في حق من مات على ذلك. Sababu aya سورة النساء yazungumzia yule ambaye atakufa katika nini? Katika shirki bila ya kutubia. Wa ayata surati az-Zumar fi haqqi man taba min dhalika, na aya surati az-Zumar yakusudia yule ambaye atatubia kabla ya kufa, yule atasamehewa. Fallahu azza wa jalla yaghfiru adh-dhunuba jami'a, Allah azza wa jalla husamehe madhambi yote. Ay litaibin, kwa wale wenye kutubia, bidalili qawlihi la taqnatu min rahmatillah wa qawlihi inna Allah yaghfiru dhunuba, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ay fi haqqi man mata ala dhalika. Nasoma sawa sawa? Mkiniona ninakoroga mjue mmechoka mpaka sioni vizuri. Watu wa darasa ya pili tansame. Naona kama nasema Zumar Nisa Nisa. Kwa nisikilizeni vizuri, mkisikia nakosa nijulisheni. Barakallahu fikum. Fallahu azza wa jalla yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Allah azza wa jalla husamehe madhambi yote yote. Ay litaibin, kwa wale wenye kutubia. Bidalili qawlihi la taqnatu min rahmatillah. Allah simsikate tamaa na rehema za Allah. Wa qawli inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, ay fi haqqi man mata ala dhalika wa laqiya Allah jalla wa ala mushrikan bihi fahadha la yaghfiru Allah lahu. Na hii aya sura An-Nisa kuwa Allah hasamehe dhambi ya shirki ni kwa yule ambaye amekufa akiwa katika shirki, bimaana amekutana na Allah akiwa ni mushrik, huyu Allah hamsamehe. Wala matma'a lahu yawm alqiyamati fi maghfiratillah, na huyu hana tamaa kabisa siku ya kiyama kusamehewa na kupata maghfira ya Allah. Bal laysa lahu yawm alqiyamati illa an-nar khalidan fiha abad al-abad. Mushrik anayekufa katika shirk, huyu hana kesho siku ya kiyama isipokuwa kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Wal'iyadhu billah. Qawluhu wa qala ta'ala laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. الشاهد إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Mwenye kumshirikisha Allah akafa na dhambi ya shirki, huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo na atakuwa makazi yake ni motoni. Wama lidh-dhalimina min ansar. وهذا أيضا فيه أن المشرك لا مطمع له في الرحمة والمغفرة، وأنه ليس له يوم القيامة إلا النار خالدا مخلدا فيها أبد الآباد. Na hii aya pia ni dalili kuwa mushrik yule anayekufa na shirki yake akakutana na Mola wake akiwa ni mshirikina, hana tamaa na rehma za Allah na maghfira, hana siku ya kiyama isipokuwa moto wa Jahannam, atakaa milele humo. Qawluhu wa minhu ay min ash-shirki, na yaingia katika ushirikina. Qawluhu adh-dhabhu li ghayri Allah kaman yadhbahu liljinni au lilqabri, kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama yule anayemchinjia jini au anayechinjia kaburi. Fadha naw'un min ash-shirk, hizi ni aina miongoni mwa aina za shirk. Qala Allah azza wa jalla fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako, sababu ibada kuchinja ni ibada. وقال جل وعلا قل إن صلاتي، sema hakika swala zangu, wa nusuki, na vichinjo vyangu, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah Mola mlezi wa ulimwengu wote, la sharika lahu, hana mshirika na yeye katika vyote hivyo. Wabidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, na kwa hilo ndio nimeamrishwa mimi na mimi ndio wa kwanza katika huu umma kujisalimisha kwa Allah. Qawluhu wa nusuki ay dhabhi, vichinjo vyangu. Wa fi sahih Muslim an Ali radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah, Allah amemlaani yoyote atakayemchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وبارك الله فيكم.